Mwingine tena ambapo ninapenda kuwakaribisha katika kipindi chetu cha kutafakari neno la Mungu pamoja na maombi. Na kama ilivyo kawaida, siku hii ya leo ninapenda umuombe Mungu katika moyo wako ili aweze kukusaidia na kupatia usikivu wa rohoni ili uweze kulisikia neno na kulielewa na liweze kujenga maisha yako. Leo nina somo la pekee sana ambalo linasema hakuna ulichotoa kitakachopotea. Hakuna ulichotoa kitakachopotea. Leo natamani kuzungumza na wale watu ambao wakati mwingine wanajiuliza ya kwamba tumefanya ABCD kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kusaidia maskini, sadaka kanisani, michango mbalimbali kwa ajili ya jamii kwa ujumla. Hapa siongelee michango ya harusi, ninaongelea habari ya kusaidia jamii au kanisa, mchango fulani kwa wagonjwa, watu wenye shida mbalimbali, kuunga mkono kazi ya Mungu, kujenga kanisa. Ni vitu ambavyo tunavifanya kila siku, na wakati mwingine tumekuwa wepesi zaidi katika kuchangia vitu ambavyo havina maana sana. Nisikilize vizuri, sijasema havina maana, nimesema havina maana sana, na tukasahau kuchangia vitu vyenye maana. Nakupa mfano. Mtu yuko tayari kuchangia shilingi 100,000 kwa ajili ya harusi, lakini hayuko tayari kuchangia 50,000 kwa ajili ya kumsaidia mtoto wa fulani apate ada akasome. Sasa kati ya vitu viwili, kipi kina maana kati ya harusi au shule? Jiulize. Mtu yuko tayari kabisa kuchangia shilingi 100,000, shilingi 50,000, 80,000, 30,000 kwa ajili ya kuchangia kusafirisha maiti, lakini hayuko tayari kuchangia shilingi 10,000 kumsaidia mtu apate matibabu. Vitu ambavyo havina maana kabisa, lakini jamii imevifanya kuwa ni vitu vikubwa na vinaonekana kuwa vya msingi kabisa. Mtu anapokufa watu wanachangia magari yao, lakini wakati alipohitaji figo, angalau tu alipokuwa anahitaji achangiwe fedha ili apate matibabu, hao watu hawakujitokeza. Watu wamejitokeza zaidi kumzika. Hivyo ni vitu ambavyo havina maana wakati mwingine. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, unamaanisha kwamba tusichangie habari ya mazishi, kusafirisha mwili? Hapana, sina maana hiyo. Na maana ya kwamba tunatakiwa kuwa makini zaidi katika kuchangia ili kuokoa kuliko kuzika. Sina maana kwamba tusichangie kusafirisha maiti, lakini tuwe makini zaidi kuchangia mtu anapohitajika kutibiwa. Sasa kila mchango ambao unautoa, uwe ni kanisani, uwe ni wapi, kusaidia jamii, kuna thawabu yake. Kila kitu kina malipo yake. Biblia unapoangalia vizuri imeelezea kama tukitoa michango ile ambayo inatuletea sifa kwa watu, anasema hatuna thawabu kwa Mungu, maana thawabu yetu tayari tumeshaipata hapa duniani. Nikiwa na maana ya kwamba ile michango ya harusi ambayo tunapigiana makofi, yale makofi na kupongezwa imetoka, hiyo thawabu yako ushaipata tayari. Na nizingatie vizuri, sina maana kwamba usichangie, usije ukanukuu vibaya, kwa sababu moyo ndio unaoangaliwa. Kwa mfano, kuna kijana fulani ambaye anatokea familia maskini, hawana uwezo wowote, ukaamua kusaidia ile harusi, ukaamua kununua suti kwa ajili ya kijana yule, ukaamua kutoa ng'ombe ili aweze kuchinjwa, ukaweka tabasamu kwa kijana maskini, ukaweka tabasamu kwa kijana ambaye ni yatima. Hiyo ina thawabu kubwa sana, lakini sio kutoa kwa ajili ya sifa, kusifiwa na watu. Najua hili ni chungu, lakini limeze hivyo hivyo kama lilivyo. Ni Luka sura ya 7 fungu la kwanza, kuna maneno yafuatayo. Baada ya kusema yale aliyotaka na watu wasikie, Yesu alikwenda Kafarnaumu. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Huko kulikuwa na jemadari mmoja ambaye alikuwa na mtumishi wake aliyempenda sana. Huyu mtumishi alikuwa mgonjwa karibu na kufa, yani kwa lugha nyingine mahututi. Yule jemadari aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wazee fulani Wayahudi waende kumwomba aje kumponya mtumishi wake. Walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakasema, Huyu anastahili afanyiwe jambo hili. Naomba usikilize vizuri hii statement ya wazee wa Kiyahudi hawa. Wazee wa Kiyahudi hawa wanafahamiana na huyu jemadari, na jemadari ameenda kuambia, na mtumishi wangu ambaye ni mgonjwa hali ya kufa, naomba nyie wazee mkanisaidie kuongea na Yesu ili aje kumponya. Na wazee wanamwendea Yesu wanamwambia, huyu anastahili kufanyiwa hili. Hata mimi imenishangaza sana hii. Fungu la 4 anasema, walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakasema, huyu anastahili afanyiwe jambo hili. Kwa lugha nyingine, Biblia inasema walimsihi sana, yani waliongea wakimbembeleza, wakimbembeleza, lakini mwisho anamwambia huyu anastahili afanyiwe jambo hili. Kwa nini? Fungu la 5. Kwa maana yeye analipenda taifa letu na ndiye aliyetujengea lile sinagogi. Ina maana Yesu anaambiwa sinagogi ambalo analijua kabisa. Akaambia huyu bwana anapenda taifa letu na yeye ametujengea lile sinagogi unalolifahamu wewe. Na huenda hata Yesu alishawahi kufanya ibada katika sinagogi hilo. Anaambiwa aliyelijenga sinagogi hilo ni huyu bwana. Sasa ana shida ya mgonjwa wake, huyu anastahili. Nilitaraji nimsikie Yesu akijibu akiwaambia hiyo sio sababu. Nitaraji nimsikie Yesu akiwaambia kwamba kama alijenga sinagogi, hiyo sio kigezo cha huyu mtu kusaidiwa mtoto wake. Lakini sikia fungu la 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Kwa lugha nyingine, akakubali, akashawishika. Huyu bwana huenda wakati anajenga sinagogi hakuwa na lengo ya kwamba aje kusaidiwa baadaye na Yesu, maana wakati hata Yesu alikuwa hajulikani. Huyu bwana wakati anajenga sinagogi alijenga kwa moyo akijua Mungu wa Waebrania, Mungu wa Wayahudi ni Mungu ambaye anastahili kuabudiwa. Kwa hiyo nia yake ya mchango haikuwa kununua uponyaji. Nia yake ya mchango ilikuwa kumfanyia Mungu kazi ambaye si Mungu wake, maana huyu bwana ni wa taifa lingine kabisa, lakini amemtambua huyu Mungu. Nisikilize vizuri. Mchango wowote uliouchanga kanisani, mchango wowote uliotoa kwa yatima, sadaka yote uliotoa kwa ajili ya kujenga kanisa, kama ulifanya hivyo kwa moyo wa kumtambua Mungu mwenye hiyo kazi, thawabu yako haiwezi kupotea. Haiwezi kupotea. Haijalishi ni kiasi gani. Anasema basi Yesu akaenda pamoja nao. Alipokuwa karibu na kufika nyumbani kwa yule jemadari, yule jemadari aliwatuma marafiki zake wamwambie Yesu, Bwana, usijisumbue zaidi, maana mimi sistahili uingie nyumbani mwangu. Sikiliza vizuri. Kumbuka maneno ya wazee wa Wayahudi. Wazee wa Kiyahudi walimwambiaje? Anastahili atendewe jambo hili. Sikia majibu ya huyu mtu, anasema, Bwana, wewe hustahili kuja hata nyumbani kwangu. Yaani mimi ni mwenye dhambi, wewe Yesu kuja kwangu haitakiwi kabisa. Yaani hustahili kuja, mimi ni duni kuliko hao wazee walivyokuambia. Huyu bwana inatupatia picha, alikuwa ni mtu mnyenyekevu kuliko tunavyoweza kufikiri. Hata kwenda kumlaki Yesu tu alishindwa, ikabidi atume marafiki zake asema, nyie nendeni. Huenda hata aliwaambia, bwana, nyie ni watu wa dini dini kidogo, nyie mnajua kuomba, nyie mnasalisali nyumbani kwenu, huenda mko tofauti na mimi kidogo, naomba muwahi mkamwambie huyu mzee. Wakati naomba habari ya uponyaji sikuwa na maana kwamba aje, huyu ni mtu mkubwa mno kwangu, mimi ni mwenye dhambi, huyu mtu asije kwangu. Lakini wazee wamesema huyu anastahili kutendewa. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi: siku zote watu wanyenyekevu hawawezi kujiona wanastahili, ila wengine wanaweza kuwaona wanastahili, ila wao hawajioni. Mtu mwingine anamuona huyu anastahili, lakini yule mtu anajiona yeye mtu wa kawaida kabisa. Fungu la 7. Huyu bwana anaendelea kujieleza, maana ametuma marafiki zake, amewatuma wamwendee Yesu wamwambie usije hapa. Ingekuwa mimi ningejiuliza, wewe si ndio ambaye umesema kabisa kwamba unahitaji kijana wako huyu mtumishi wako aweze kuponywa, sasa unakataaje Yesu asije? Fungu la 7 anasema, ndiyo maana sikujiona nastahili hata kuja kwako. Huyu bwana ni mnyenyekevu kuliko unavyofikiri. Ingekuwa ni watu wengine hapa ambao hata wewe unajifahamu unanisikiliza, umejenga kanisa, unataka kila mtu atambue kwamba ile kanisa ulijenga wewe. Lakini huyu bwana anasema hata kuja kwako nimeogopa. Kwa lugha nyingine, anatambua ukuu wa Mungu kiasi kwamba hata sadaka aliyoitoa haoni ni kitu.
Sadaka ambayo unaitoa ukajisikia kwamba yes, hapa nimetoa, haina thawabu. Lakini ukitambua ya kwamba huyu Mungu alikupenda akatoa mwanawe wa pekee akafa kwa ajili yako, ukipima alichokitoa Mungu na ukiangalia na kile ambacho unakitoa ukakiona hakifai, wewe ni mnyenyekevu. Lakini ukisikia mtu anakuambia tunatoa sadaka sana, sisi tunatoa sadaka sana, sisi tunachangia kanisa sana, hawezi kupata thawabu. Kiburi kimeota tayari. Fungu la 7 lina maneno mazito, nataka uyasikie haya. Ndiyo maana sikujiona nastahili hata kuja kwako, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona. Huyu bwana anasema, Yesu, ninaamini ukitamka kitu inakuwa. Fungu la 8. Kwa maana mimi pia ni mtu niliye chini ya mamlaka na nina askari chini yangu. Sikia hayo maneno, nina askari chini yangu. Aha. Anasema namwambia mmoja nenda, naye huenda, namwambia mwingine njoo, naye huja, na mtumishi wangu fanya hiki kitu, naye hufanya. Fungu la 9. Yesu aliposikia hayo alishangaa, halafu akauelekea ule umati wa watu uliokuwa unamfuata akasema, sijaona mwenye imani kama hii hata katika Israeli. Yaani kwa lugha nyingine Yesu anawaambia, ninyi ambao mnamjua Mungu kwa muda wote, taifa la Israeli, sijawahi kuona mtu mwenye imani kama ya mtu huyu. Huyu mtu ni mnyenyekevu, lakini pia ana imani. Fungu la 10. Wale watu walipowasili nyumbani walimkuta yule mtumishi hajambo kabisa. Lile neno moja tu la mtu mwenye imani ya kwamba ninaamini ya kwamba Yesu ukitamka inawezekana, neno moja tu lilitosha. Waliofika kule amepona saa ile ile. Rafiki yangu, si kila matoleo yana thawabu, si kila sadaka ina thawabu. Inategemea ilitolewa kwa moyo gani. Ndio maana kuna hata wakati mwingine kuna watu wananiuliza, mchungaji, hivi zaka na sadaka, zaka yangu naitoa baada ya makato ya mshahara au natoa baada ya makato ya mshahara? Mara nyingi jibu langu ni rahisi kabisa. Unauliza ili upate ahueni au unaogopa kumwibia Mungu. Kama lengo lako ni ili upate ahueni, hata kama nikikueleza inavyotakiwa kutolewa bado haina thawabu, kwa sababu lengo lako ni kutafuta ahueni. Nadhani ungeuliza kwa sema hivi Mungu anachonifanyia na ninachompa kweli kinatosha? Mimi nasema hivi, utoaji wa zaka na sadaka katika Agano Jipya hauongozwi na mahesabu ya formula za kawaida, unaongozwa na kifo cha Yesu msalabani. Utagundua hata ile 10% unataka kutoa haitoshi. Moyo wa utoaji ndicho kitu kikubwa. Ndugu yangu, najua kuna watu ambao mnanisikiliza sasa. Ulitoa sadaka yako, zaka yako, hata ulijiumiza pale nyumbani ukatoa michango mbalimbali kwa sababu una maumivu na kazi ya Mungu, sio kujionyesha. Una maumivu unapoona kwamba kuna mtoto yatima anateseka, ukaamua kutoa kwa ajili hiyo. Una maumivu kwa sababu umeona kuna kazi ya Mungu inakwama mahali fulani, ukasema ngoja nitoe mchango wangu kwa ajili ya kazi ya Mungu isikwame mahali fulani. Moyo wako sio ili uweze kufahamika, kutambuliwa na watu. Moyo wako uliguswa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo nina habari njema kwako, thawabu yako haitasahaulika. Kama huyu bwana kwa kujenga sinagogi tu mtumishi wake alipona, tena mataifa asiyemjua Mungu, je, wewe? Leo Bwana anahitaji uweze kusikia somo hili kwa dakika hizi 15 ili uweze kujua kwamba sadaka yako, mchango wako uliotoa haujapotea bure, kuna thawabu yake. Nataka niombe kwa ajili yako sasa. Baba Mungu, namleta mtoto wako mikononi mwako. Hata hivi ninavyoongea, huenda ana mpango wa kusaidia yatima, ana mpango wa kupeleka mchango kanisani kwa ajili ya kujenga kanisa, ana mpango wa kuunga mkono kazi yako mahala fulani, ana mpango huenda kusaidia hata wainjilisti mahali fulani ambao wanateseka, wamishonari. Naomba ukamuonyeshe thawabu yake kama ulivyoonyesha kwa huyu jemadari. Baba, nakusihi ukamsaidie huyu ambaye pia anatoa kwa manunguniko, ukambadilishe moyo, ukamuonyeshe ya kwamba wewe ulitoa kila kitu kwa ajili ya wokovu wake. Mfalme wa amani, ninamleta mikononi mwako anayesikia somo hili, ambaye hata aliguswa wakati fulani kanisani, Akasikia hotuba, akasikia wakielezwa kuhusu mchango wa mhitaji, mtu mwenye shida ambaye anatakiwa apelekwe hospitali. Aliahidi lakini hakutoa. Mchango kwa ajili ya kujenga kanisa, mchango fulani kwa ajili ya mikutano ya Injili, hakufanya hivyo. Leo somo hili limekuja ili umkumbushe, mkumbushe akafanye kwa moyo na sio kwa kulazimishwa. Lakini nakusihi mfalme wa amani, wako wagonjwa, wako watu mahututi kama yule mtumishi wa jemadari, nami nakuomba Baba ukakumbuke sadaka zao zilizotolewa kwa moyo, kama ulivyokumbuka sadaka ya Dorcas, kama ulivyokumbuka sadaka ya mwanamke Mshunami ya kumsaidia Elisha kupata sehemu ya kukaa hadi ukampatia mtoto. Yuko mtu yuko kitandani leo. Leo Baba nakuomba ukumbuke sadaka zake, ukumbuke michango yake kwa yatima, ukamsaidie. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.